Ni dakika 2 baada ya saa 5. Naona wana television tunawasubiri wajiunge nasi.
Washajiunga na sisi, wako na sisi, wako na sisi.
Wajiunge nasi.
Tuko live, tuko live, tuko live, tuko live. Inonda ashacheza.
Tumepewa delayed screen.
Tumepewa delayed feed.
I thought umetoka nje kidogo Katela, you are going to sort the
Kwenda hii ni delayed feed.
Nilienda kujisteam kidogo.
delayed.
Ah.
Tatu.
Yangu unajua imeshafika nusu, nataka hata nani ataniongeza stock.
Iko.
Tuko sawa.
Nyaringita akona pick up mzima.
Friji tu ndo Nyarigita hajaleta.
Na ndio maana
Lakini kanwaji kapo. Ladha inapendeza.
leta power, I need the power. Nani?
I'm okay with recharge. Niko sawa na recharge.
You are recharging
Katele Inonda anasema uko na deni yake.
gani?
Sijui mimi, sijui, mimi nitajua maneno ya mwanaume na msichana.
Asi nini?
Na wewe kama hutaki kujua maneno ya msichana na kwa nini umeweka hewani hizo kauli nyeti za Inonda.
I wonder. Ambie Inonda nitumie message.
Inonda huwa amekufeel. Dakika 3 baada ya saa 5, karibu kwenye Call a Friend. Mie ni Hassan Mwana Ali.
Yes. Tony Kwalanda hapa.
Niite Katela Macy.
Ndio.
Naona Radio 47 ukurasa wetu FB na vile vile TV47.
Both.
Mwanzo uko kwenye YouTube live.
Mimi niko YouTube live hapa, niko YouTube, Facebook hapa hivi ya TV, pia TikTok iko live, kwa hivyo all social media platforms hautakosa kutuona.
Inapendeza, inafurahisha.
Kweli.
Sasa tunauliza timu gani imeshinda mataji mengi ya AFCON?
Yes.
AFCON.
Yes, Africa kama Raisi
Swali jepesi. Kama
Very easy.
mboga.
wanasema kama kumsukuma mlevi kwenye mtaro.
I say.
Tayari alikuwa anaelekea kule.
Kwa hiyo tuma kwenye 24047 via SMS
Ndio.
Yeah.
ama WhatsApp line
Ndio.
071 739487.
0719. Producer wetu ataangalia angalia, mshindi ataondoka na decoder umesema ya.
Yes. Brand new decoder ya Azam ili uweze kutizama the Africa Cup of Nations ambayo inaendelea kwa sasa hivi kule nchini Morocco.
So call a friend, good to go.
Call a friend, sijui kama nataka tupate kitambulisho.
Tupe.
Nyaringita na Inonda tupate. Amesema kitambulisho, cheza kama wewe.
Je, unaye rafiki anayejua soka nje na ndani anayeweza kukushindia zawadi? Basi tuambie ni nani aingie kikaangoni.
Wakimpata mshikaji huko tunapambana.
Yes, wanatusukumia namba. Mkipata mtu wanatupata kabisa. Na kisha baadaye tutaweza kuongea mambo ya FIFA rankings or zilitolewa jana, ni leo actually zishatoka. Na Morocco inaendelea kupanda na iko just below number 10. Wako number 11 currently.
Kuna moja.
Yes, wako number 11 currently on the latest FIFA World Rankings. Well done to Morocco. Kumbuka chini ya Morocco kuna Italy, Colombia, USA, Mexico, Uruguay, Switzerland, Japan. Those are the countries below Morocco. So Morocco, well done. Na huko ndio Kauleni alikula jana ngano.
Footballing nation.
Yes.
Na vijana wamevimbiwa.
Yes.
Lucky Heriano. Mpaka hatuna Heriano kona. It was that bad.
Alipeleka kona kwa ubalozi.
Na cha ajabu ni kwamba alikuwa amepewa vifurushi vya steam. Amekwenda navyo mvunguni. Uvitoe kwa vijana huko mtaani.
Asante.
Area Call a friend ni jamaa mshikaji, anaufahamu huu mpira.
Yes. Yes.
Tunampigia simu na kuna zawadi hapa kutoka Steam.
Kwa Steam ziko kifurushi kizuri kabisa cha Steam. Ukiweza kushinda yule ambaye alipata namba yako
Na tunawatakia Krismasi njema, waondoke angalau na vinywaji.
Peleka vinywaji nyumbani ili watu waweze kuheshimu ukienda mtaani, kama vile rafiki yetu Okelo atakavyokuwa anaenda kule na Mbale akitafuta kura za wapiga.
Kevin Nambale anahitaji nguvu.
Anahitaji nguvu ya kuomba kura. Niliomba kura 2022. Niulize mimi nilihitaji Steam mbaya sana bwana.
No, lakini sasa kwa Landa usiwe tu na nguvu, pia maarifa kidogo. Wewe ulikuwa tu na nguvu.
What are you trying to say?
Mnipe.
Ama sitapatia. Watu wangu wa Manda Shivanga nawapenda.
Unawatongoza.
Na Malava, lakini tutafuta kiti cha senator in 2027.
Inshallah.
Mpumzishe Khalwale.
Nisipumzisha Khalwale pamoja na yule mwingine. Morris Tumetega anasema ako live, ana watch TV na radio. Huyu mwingine Hassan Mohamed Adawa anasema ako live kutoka Mandera County. Hapo tunashukuru sana. Franklin Wood Judy anasema kwamba show Equisite lazima niwasikize. Shukran kabisa. Sparta Things hapa nasoma kwenye Facebook.
Asante.
Kesho nataka ni Sparta Things from Naivasha. Ukam nini we Ukisema ukam na unasema vitu gani wewe? Frasha mambo, asante sana. Endeleeni kuvuta hizo vitu zenyu. Mikabi Machumbura Sambu Muliku anasema ni aje wazito Meru County, tuko locked sana. Na Nyaringita tunangoja tu na
Uzuri lakini hatukosi mambo.
mambo ni mengi.
Tunachangamka nao.
Sisi ni wakali.
Katela huko wanasemaje?
Mosese wa Mosese wa Bomba anasema Katela Messi mtu wangu, hii league heri hata Aston Villa ibebe, lakini sio Arsenal na Chelsea isimalize mbele yangu. Kitale Cherangany Kaplamai tuko ndakas.
Huwa kanakuja vizuri Aston Villa, halafu sijui nakumbuka kanasumbua sumbua, saizi kako top
Ni
Moto ya gazeti.
3 namba 3.
wacha wapate injury mbili tatu kidogo, wakose players depth, wanarudi penye wanarudi.
Donald anasema hi Mresh, Manchester City inabeba this season na Arsenal wachunge sana.
Kwa heshima ya hayati Raila Odinga, Arsenal itabeba. Hiyo ni kauli ya Mope, sio ya Hassan Mwana.
Itabeba labda, kitu ambacho itabeba labda ibebe mikono juu. Rahisi tu bila mambo mingi.
Hiyo umempiga uppercut mbaya sana.
I know where to get you.
We.
Franz Joshua anasema nalo nalo tuingie ndakaza. Livingstone Akala Mufofoyo.
Mufofoyo.
Alikuwa amesoma yako kwake? Shetala Massive.
Nilikuwa nasikia Mufofoyo.
Niko hapa Mfofoe, nimesoma hiyo jina ilikuwa inanitatiza hapa hivi.
Mufofo.
Sikuwa naielewa. Kuna jamaa hapa lakini huyu ni Navaholo ametuma message kwenye Facebook, YouTube rather. Amesema YouTube Brian Omuoyo. Anasema ni Brian Maisiba kutoka Manga Ensoko.
Haya, Athletic Club imeanza na Espanyol dakika ya 7 hawajafungana, ni mechi ya La Liga.
Yes.
Fulham na Forest dakika ya 5 hawajafungana. Kama nilivyokueleza, Mali imekwenda sare na Zambia bao 1-1 AFCON. Wapo kundi moja na Morocco na Comoros.
Kweli.
South Africa imepiga Angola 2-1. Wapo kundi la B pamoja na Egypt na Zimbabwe, wameanza sasa hivi hawajafungana.
Na sasa hivi Egypt na Zimbabwe. Kweli.
Kuna fainali ya Super Cup. Napoli inaongoza bao 1 dhidi ya Bologna kipindi cha pili, itashinda kina Scott.
Hiyo Napoli itashinda hiyo. Yes.
Ureno Porto inaongoza 2 dhidi ya Alverca. Alafu Benfica itacheza na Famalicao baadaye. Na usahau pia Arsenal wanacheza kesho na Palace mechi ya robo finali Carabao.
Safi kabisa. Carabao.
Atakayeshinda anasubiriwa na nani? Nusu finali.
Chelsea!
Hey.
Watajua hawajui, wabebi kikombe chochote.
Nani?
Arsenal ibebi kikombe chochote.
Umenifurahisha hapo.
Wanatolewa Carabao, hawashindi kikombe kule EPL.
Wacha nikubaliane na wewe.
Kwa hiyo nani anashinda?
Mimi wewe jua kitu mimi nasema. My statement is Arsenal will not win Carabao and they will not win the EPL.
Or you don't know who will win, but what you know Arsenal will not.
Will not win any kombe.
Hivi ndio ulitaka ushinde kura mara.
Malava msimame na mimi 2027.
TK.
Haya, 10 dakika, usisahau mitandao tupo.
Yes.
Wakumbushe tena kwa Landa.
Kwenye mitandao kumbuka tuko live kwenye Facebook TV47 Digital, TV47 Kenya. Pale unaweza tutizama, waweza tusikiza, waweza changia katika mada. Pia kwenye TV47 YouTube page unapata pale kwamba unaweza tizama, utusikize na pia uweze kuchangia katika chats. TikTok iko live, IG iko pale, X pia yote iko pale kwa manufaa yako.
11 dakika baada ya saa 5. Hii ni Radio 47 na TV47. Hassan mwana wa Ali,
Tony Kwalanda.
Niite Katela Macy.
Yes.
Katela Messi. Naam.
Nilikuwa nataka kusema tu mimi FIFA rankings zimenibamba. Mimi nataka kusema Morocco number 1 in Africa, Senegal number 2, Algeria 3, Egypt 4, Nigeria 5, Tunisia 6, Ivory Coast 7, Mali 8, DR Congo 9, number 10 Cameroon.
Na unaona hizo timu 10 ulizozitaja, pia wawakilishi wa bara la Afrika kombe la dunia ni miongoni mwa hizo 10, isipokuwa Cape Verde ndio sijasikia.
Yes. Ziko na K Cape Verde wako namba wako namba 67 worldwide. Kenya tuko number 113 in the world. Tanzania iko juu yetu, Uganda iko juu yetu.
Hawa walitupiga 8 ndio wameleta shida.
Walituharibia.
Senegal walituchafua vibaya sana.
Walituharibia mbaya sana.
Mpaka kijana wao miaka 17 akatufunga.
Niliweza kuongea na rais wa FIFA katika mahojiano ya kipekee ama ukipenda exclusive FKF Bwana Hussein Mohamed.
Wa FIFA ama FKF?
Kama uliweza kuikosa katika taarifa zetu za leo saa 3 kwenye TV, iko kwenye YouTube. It's a FKF president exclusive interview or speaks to TV47. Aliweza kuzungumzia mambo mengi ya kandanda yote ndani.
Ikiwemo hooliganism. How to handle.
Yes.
Na pia show ya AFCON ipo kwenye TV47.
Kila siku Monday to Friday from 1:30 to 2 p.m.
Na tunapatiana decoder pia. Yes.
Kutoka kwa wajomba wetu wa Azam.
Yes. Azam, na show inaitwa AFCON Extra.
Haya. Anasema jamani, tunavuta unyunyu na muda akitokea ama jamaa za Call a Friend zimekwenda likizo.
Wakitupa Amina Kainonda na Nyarigito ameenda nyumbani hajatuambia.
Basi fanyeni hivi. Inonda ambueni tu kumpigia Mavindi.
Ako Ishiru.
Angalau ashinde steam.
Ako Sigogo Jemtulu mpige tuseme.
Nilimuona leo sherehe. Mavindi alikuwa.
Mavindi kwani alikuwa amevaaje?
Alikuwa.
Haukucheki Mavindi?
Sikucheki Mavindi.
Alikuwa.
Chini ya waba, mawablings.
Ala, anajua kupika, alificha white.
Camouflage.
Nice. Well done, well done.
Mpigie hata Lucky. Ama Arocho. Sio?
But of course ilifurahisha sana kwa ile mkutano wa mwisho wa mwaka wa kampuni ya Cape Media. Tuliweza kuongezana, we were motivated or we were addressed by CEO wa Jubilee Holdings anajulikana kama Daktari Julius Kipngetich, na aliweza kusema mambo mengi sana ambayo ni ya muhimu kabisa. So kwa hivyo rafiki yetu Daktari Julius Kipngetich ambaye ni managing director wa Jubilee Holdings pamoja na Daktari Farida Karoney ambaye of course pia ni mmoja wetu katika Cape Media waliweza kutuhimiza na kutupatia mambo yatakavyokuwa in 2026. So we are coming in a big way.
Ndio shangwe hizo. Napoli Bologna bado ni 1-0. Egypt Zimbabwe bado 0-0.
Yes. Yeah. Yes.
Nini kingine kinajiri sasa hivi saa 5:15?
Inakuja unasoma mimi nikisoma message fulani hapa kwenye Facebook live, niite Goose Gideon, hiyo ni jina, anasema hello TV47, Egypt is the most successful club with many Africa Cup of Nations cups with 7 in total. Huyu anajibu lile swali lako, anatafuta decoder huyu kabisa.
Anatafuta decoder.
Hanon Ano anasema Narok to Collect Niki Stream FB, well done. Silos President anasema show iko sawa na watazama nikiwa Presda Barber Shop Ebeneza Kimbo Matangi.
Hiyo ni 24 hour kinyozi.
Unanyoa?
Watu wananyoa, unajua kuna watu mchana wapati nafasi.
Watu wanatafuta riziki.
Na kunyoa ni nywele ya kichwa.
Anasema mwingine hapa. Oh, simu hiyo.
Nasikia kuna simu lakini acha tumsikize. Nyarigitu nasema imetoka wapi hiyo simu? Nani? Halo, halo, karibu kwenye TV47. Hapa ni 90 plus. Karibu. Jina lako na uko wapi?
Peter kutoka Meru.
Punguza sauti ya radio ama TV yako tuweze kukusikia vizuri.
Nimesikia tu kaka.
Rudia tena.
Naitwa Peter Mwendo kutoka Meru.
Peter Mwendo kutoka Meru.
Yes.
Hapa tuko katika kitengo ama segment inajulikana kama Call a Friend, ambayo tumepata namba yako na mmoja wako ambaye anakufahamu kabisa, anasema kama unafahamu masala ya kandanda.
Yes.
Haya. Nianze nipambane.
Pambana naye.
Wewe unashabikia timu gani hapa Kenya na kule nje?
Nje na mimi ni shabiki wa Manchester United.
Wewe ni wa Man U. Alafu Kenya?
Yeah. Kenya naangalia lakini ni shabiki wa
Kenya uko nje kidogo, sio?
Yeah.
Na AFCON?
AFCON iko na Egypt.
Uko na Egypt.
Wajua Kenya alikuwa na timu lakini mafuka bomba ziliposhuka huko Meru.
Akabaki peke yake. Niko na swali inaitwanga 5 in 1.
Yeah.
In the Africa Cup of Nations ambayo inaendelea kwa sasa.
Yes.
Kuna wale wanajulikana kama macaptains ama skippers ama manahodha.
Yes.
Nitajie watano wowote. Any 5 captains of teams that are participating in the Africa Cup of Nations. Twende kazi. Buda, hiyo ni swali rahisi bana.
Ni jepesi, ni swali jepesi. Hata anza tu na Egypt. Amesema ni Egypt.
Egypt.
Anza tu na Egypt timu yako. Captain ni nani?
Captain wa Egypt ni Mo Salah.
Mo Salah, sio? Haya, twende Morocco.
Twende Morocco.
Na imecheza jana.
Morocco kuna
Ikikushinda unaweza tafuta timu nyingine. Timu ni 24.
Morocco kuna Hakimi.
Oh, sawa.
Hakimi, naam. Twende Senegal.
Yeah.
Senegal, Mane, Sadio Mane.
Ah, wewe.
Sema Sadio Mane.
Sadio Mane, eh? Endelea tu, endelea tu.
Tuendelee. Enda hata Tanzania ama Uganda.
Ama yeyote ile.
Cameroon.
Hey.
Nini bwana? Hata Tanzania hujui?
Cameroon kuna Mbeumo. Mbeumo.
Ya tano.
Kitu gani?
Yeah.
Haya, timu nyingine ya tano.
Hey.
Kufa na Nigeria.
Sawa basi.
Haya, msaidi.
Nigeria.
Super Eagles.
Hey.
Haya, sawa basi, haina shida. Wacha tukutajie tu yoyote ile. Mimi nakutajia yoyote ile tano. Umeanza na Ashraf Hakimi Morocco pale, sio? Ukaenda Mo Salah pale Egypt, pale Senegal Kalidou Koulibaly.
Sio Sadio Mane.
Pale ukienda kule Frankie Kessie ameshikilia Ivory Coast pale. Ukienda wapi? Yeyote yule. Tanzania ni Samatta Mbwana.
Bwana.
Ukienda Uganda Khalid Aucho. Buda. Ni.
Alafu Cameroon alitaja Mbeumo, Mbeumo alipewa akakataa. Akasema let me just focus on the scoring goals.
Kwa hivyo
Amepata
ampata mbili peke yake ama ni badi? Ni mbili tu.
nafuu kuliko kutoka kavu.
Well done, well done, well done.
Ampata mbili, ampata mbili.
Asante.
Asante kwa kujaribu.
Haya.
Haya, shukran kabisa.
Napoli inaongoza bao la pili dhidi ya Bologna.
Yes.
Kwa hiyo tutamtafuta mwingine wa
Yes, mwingine wa Call a Friend. Najua rafiki zetu pale Nyaringita pamoja na director wetu Inonda wako gangari. Haya, nikisoma message nyingine, Benson Chicharito anasema watching live from Oyole. Hano Ano anasema luku ya Katela ina nice.
na umegundua kwa mara ya kwanza sijamwambia she's looking good.
Najua ulikuwa unangoja.
Niliachia mashabiki leo.
Katela alisema ulikuwa umesema unapenda trouser yake. Augustine Rabbits anasema shikumu inasikiliza. Shukran kabisa. JBJB anasema good guys, oh awesome work. Zephania Cheborian anasema hi my good people watching live you at Olenguruone.
Ule nguruwe.
Rafiki yako yupo anasema Kauleni darling ni teacher Olvi wa Lugari. Kindly please achana na Senegal yangu kabisa, iliwapiga Kenya. Anyway niko tuned. Nilisema tu hao ndio wametuharibia FIFA rankings. Mimi sina ubaya na Senegal. Olvi, Olvi baby mwenyewe.
Abraham,
Yeah,
habari yako ndugu yangu? Umesema ni Abraham
nzuri sana.
Abraham uko wapi baba?
Niko Kitale.
Kitale.
Habari za Kitale rafiki yangu.
Kwema.
Shabiki wa timu gani hapa nyumbani Kenya?
AFC Leopards.
Yes.
FC Leopards. Karibu sana ndani ya Radio 47 na TV47 na nje ya nchi tuseme Spain,
Huko sina timu.
EPL,
EPL Manchester United.
Ai.
Bundesliga
Huko hakuna.
na AFCON unasimama na nani?
AFCON Cameroon.
Haya, Cameroon sio?
Yeah, amesema Cameroon.
Yeah.
Nitaanzia huko kwa AFCON swali la kwanza, na labda nikupe habari kwamba ni dakika 21 Zimbabwe bao 1 Egypt 0 kwa wale ambao wanafuatilia AFCON,
Yeah.
Yeah.
sawa?
Sawa.
Sasa nieleze Egypt ambayo sasa hivi Egypt 0 Zimbabwe bao 1. Egypt inaitwaje kwa Kiswahili?
Egypt.
Abraham mwenyewe.
Hiyo sifahamu.
Ah, bana! Egypt kwa Kiswahili.
Iko mpaka kwa Biblia.
Ai, tawe, tawe, tawe.
Lakini Abraham hatumii Biblia.
Tawe.
Haya, swali la pili inaitwa Misri, sio?
Bana.
Hujai kusikia neno Misri?
Nimesikia.
Mara ya kwanza ni leo.
Hapana.
Ulikuwa umesahau eh?
Wanaisraeli pia wakitolewa Misri.
Misri. Haya, swali la pili.
Yo.
Mashindano yanaendelea AFCON yalianza jana, yanafanyika nchi gani?
Morocco.
Morocco. Thank you very good.
Very good.
Swali la tatu. Manchester United timu yako ulioitaja, nitajie wachezaji wake watatu ambao wameelekea AFCON.
Yeah. Madrid.
Ah, Mazraoui alicheza jana Morocco.
Oh, Mazraoui amesema. Oh.
Mbeumo.
Eh?
Mbeumo mzee mzima.
Amad Diallo.
Amad Diallo, asante sana.
Ah, very well.
Swali la nne.
Yes.
Huko huko AFCON.
Yeah.
Bingwa mtetezi ni nani? Yaani defending champion wa AFCON.
Skip.
Ah, manze wewe.
Taja tu jina lolote.
Uganda.
Haya, achana nayo, ni Ivory Coast. Swali la tano na la mwisho.
Sawa sawa.
Maana utawaza mpaka kichwa kipasuke bure. Swali la tano na la mwisho.
Sawa.
Manchester United timu yako, sio?
Yeah.
Mara ya mwisho imeshinda ligi ni mwaka gani na kocha alikuwa nani?
2013. Alex Ferguson.
Alex Ferguson, eh?
Yeah.
Okay.
Na captain alikuwa nani? Mwisho Man U kuinua trophy, captain alikuwa nani?
You said it was the last question.
Ni ukweli, ni ukweli.
Brother, no, who told you it was the last question? It is 2 in 1. 2 in 1. I've got.
Hakuna kauleni wewe, kwa swali yako ya mwisho bana.
No. Abraham.
Yes.
That is an appendage of the question.
An extension.
You are a good man. Amepata manne.
Amepata 4, amepata 4.
Amepata nne.
Amepata 4.
Alisema huyu Hassan leo nitamkomesha huyu.
Wacha
Mambo ya kujifanya ati ukipata anaongeza keki. Haya, asante sana baba.
Well done, 4. Well, kongole.
Karibu, karibu.
Asante.
Nafikiri tuone mshindi wa mwisho alafu tutaamua nani ataondoka na kifurushi cha Steam, eh?
Cha Steam kabisa. Nyaringira atapata Well done.
You are a good man, eh?
Haya, asante, wamekata.
Abraham huyo.
Tuko na rafiki yangu anajulikana kama Gishuki.
Sasa
Amenitumia text anasema kwamba ni wasalimu sana. Ni muungwana ambaye anashughulika na masuala pia ya ukuzaji wa talanta.
Yule Francis Gishuki. Ama Gishuki yupi huyu?
Hapana, ni Gishuki mwingine yule.
Ah, okay.
Huyu mzee acha sika picha yake haiko hapa. Najua ni mtu unamfahamu kabisa.
Oh, amemsalimu.
Amesalimu watu wote kwenye studioni, sababu yeye anakuaga ni Young People on the Move with Gishuki. Anasaidia katika masuala ya kandanda, ya spoti.
Haya.
Yes.
Unywaji wa Katela wa Steam unaanza kutia wasiwasi.
Wanasema inaanza kuslap.
Hii ndio ina slap.
No, just Katela, take it easy.
Yes. No.
Na ngoja, haya ni mambo niliwaeleza wenzangu Lucky tukiwa kwenye ubalozi.
Shalin.
Shalin, eh?
Nasikia kuna Tuko na Shalin Nyaringita, sio?
Pambana naye. Katela.
Halo, habari yako Shalin?
Niko mzuri.
Karibu sana, hapa ni Radio na TV47 90 Plus, Katela kwa Landa na Kauleni Triple K. Katela na deal na wewe.
Sawa tu.
Shalin, sasa.
Mpoa.
AFCON unashabikia timu gani?
Egypt.
Egypt, eh? Haya, wacha nikuulize maswali matano peke yake, very very simple. Uko ready?
Egypt peke yake.
Hapana, we maswali tu ya mpira, general questions, eh?
Maswali ya watoto wa kike kwa Landa tusiingilie.
Ndio maana mimi niko
Shalin, nataka kupatia hii gift hamper ya Steam, sawa? So swali la kwanza, AFCON inasimamia nini? What does AFCON stand for? Ama nitaiwekaje hiyo jina AFCON?
Hivyo, Yani kama
Hivyo tu.
What does AFCON stand for?
Kama vile FKF ni Football Kenya Federation.
Yes.
African Cup of Nations.
Okay, swali la pili. AFCON kabla changes zifanywe na President Patrice Motsepe, ilikuwa inachezwa after miaka ngapi?
AFCON.
Ilikuwa inachezwa after miaka
Anauliza AFCON imekuwa ikifanyika kila baada ya miaka mingapi?
AFCON.
Usitoroke kama hujui, sema tu hujui.
Sema pass.
Pass, tukupatie swali lingine.
5 years.
Okay.
5 years.
Swali la tatu. Nani anajulikana kama all time top scorer wa AFCON in history?
Hurumia Shalin.
Hizi ni vitu ziko everywhere.
Katela, hurumia Shalin.
Wacha kujipendekeza kwa Shalin Kolanda.
Shalin, naomba kura.
Jibu la
Tukiendelea kwa AFCON.
Nani top scorer wa AFCON in history?
Ah. Mama.
Pass.
Msaidie nani rais wa shirikisho la soka sasa hivi?
Ndio nakwambia ni kitu iko all over.
Lakini
Shalin, tuende swali ya tatu, ya tatu. Ya tatu ama ya nne?
Ya tatu.
Ya tatu.
Ya tatu.
Ni nchi gani imehost AFCON kwa mara mingi? Ama Kiswahili nasemaje? Ni nchi gani imehost AFCON mara mingi?
Which country has hosted AFCON many times? Pass, sema tu pass.
Pass, tu pass, ndio.
Sema tu pass tu Shalin, usiogope.
Haya, swali la tano. Ulisikia swali ama hukusikia?
Morocco ama Morocco?
Wamesema Morocco.
Morocco.
Wamesema Morocco. Haya.
Swali la mwisho Shalin, eh? Kwa hiyo AFCON ambayo iliisha 2023 kulikuwa na mascot. So unajua mascot ni nini?
Mascot.
Mascot.
Ile sanamu iwe na dance dance.
Ile kisanamu iwe kina dance dance kwa stadium.
Hiyo inaitwa mascot, unajua?
Hapana.
Ah.
No, wajua hata kama unaijua ili kukwepa swali.
Weza rushiwa kombora la swali.
Basi acha nimalize. Nani president wa CAF? Acha nimalize hiyo story. Hata tumeisema sahi. Eh?
Haya.
Haya.
Anaitwa Nick Mwendwa, sawa?
Urongo, usikudanganye. Anaitwa Patrice Motsepe Correct.
kutoka Afrika Kusini.
Sawa.
Shalin.
Apata ngapi Shalin?
Katika patu moja ama ni tatu?
Shalin.
Hata moja ni moja umepata Shalin.
Umesema Shalin yuko sehemu gani? Uko wapi?
Niko mbele jamani, Katela ndo ananiuliza kafu kafu hapo.
Oh, Katela ndo amekubana.
Katela amekumaliza.
Mimi nilikuwa nataka kumpatia gift hamper. Alafu swali ambazo nimeuliza ziko like all over.
No, kwa sababu ya festive season mpe tu.
Ai.
Ah, 1 out of 5. Tuache 4 out of 5 na 3 out of 5.
Ah, wape wote.
Shalin. Ai, lakini Shalin
Lakini Amope kwa nini?
Leo wapewe tu.
Amepata 1. Siku na amepata 4 wako huyu mwenye majibu.
Amepata one.
Huyu mwenye
Ndio nimesema leo wote wapewe tu. Festive season.
Amope.
Tuulize Nyaringita. Unajua Nyaringita
I'm ready to buy a gift kama mmeishiwa.
Tuko na zawadi KMKM kweli.
Kwa hiyo asante bwana, watawasiliana nawe.
Tawasiliana wao.
Na umekataa kutuambia uko wapi?
Niko Meru County, nishasema.
Meru.
Umesema Meru ama Kakamega?
Meru.
Ah, nimesema Meru.
Meru.
Sawa. Sio vita, pole. Haya, asante sana, asante sana. Kwa hiyo tumehitimisha kitengo hicho cha Call a Friend.
Tumehitimisha kabisa. Najua Nyaringita anajaribu kuniambia kitu kwa sikio langu, lakini sikio langu linakataa kusikia vizuri.
Sasa amesema mpe high five my friend Tony kwa Landa hapo studio. Ndio maana nilikuwa nakuuliza ni Francis Gichuki.
Ni yeye kabisa.
Sasa hivi wanajiita wanatabasamu. Tangu zama za Taisa.
Kweli.
Wa kukuza ile talanta.
Kweli kabisa. Francis rafiki yetu kutoka kitambo nikiwa katika ile station nyingine.
Mzee Madevu.
Mzee mzima, mzee mungwana. Francis tutambua.
Tangu zama za Kitale kule.
Kabisa. Gichuki rafiki yetu.
Ambaye nitembeza huko.
He's a good man. Asante. Endelea na kazi nzuri unayofanya.
Haya, saa 5:30 tunafurahi sana mpaka hapo. Tunawahongera wote walioshiriki kwenye Call a Friend.
kweli Ndio.
Tumekuwa na festive season, maswali mepesi. Top scorer umeuliza AFCON. Tumeuliza hata timu gani imeshinda mara nyingi taji hilo.
Kabisa, Nimekuuliza mambo ya captains.
Kifurushi kile cha Azam. Hatuna ubaya na mtu.
Leo nataka mshinde. Asante.
Kwa hiyo tupate kitambulisho cha
Bashiri Game.